Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunasalia na mdahalo wetu kwenye Mwenge wa Kaunti tukiwa na wageni wetu Mheshimiwa Olago Aluoch, mwenyekiti wa bodi ya hazina ya maeneo bunge, pamoja na Yusuf Mbuno ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa hazina ya maeneo bunge. Na ningependa kusoma baadhi ya jumbe kama mwelekezi wangu anaweza kutuwekea baadhi ya jumbe ambazo zimeingia kuhusiana na mdahalo wetu wa leo. Je, hazina ya NG-CDF imekufaidi kwa njia yoyote? Tuangazie huyu anasemaje. Anasema CDF Samia imenifaidi sana katika masomo yangu ya sekondari na pia chuo kikuu. Baada ya msaada sikuhitajika kufanya kitu chochote. Naishukuru sana Samia Funyula CDF. Huyo bila shaka amefaidi. Freddy wa South Mugirango anasema I am a beneficiary of CDF. This has really helped a lot parents to ease pressure on school fees. Were it not for CDF, sijui kama ningesoma mimi. Huyo ni Freddy wa South Mugirango. Bila shaka wengi wanahisi kwamba hii ni hazina ambayo ina wafaidi, lakini tuzungumzie masuala ya uwazi. Je, mtu yoyote kwenye eneo bunge fulani anaweza kuingia katika afisi za CDF na kuitisha ripoti za kuona jinsi matumizi yamekuwepo, jinsi yalivyofanyika, Yusuf?
Shukran. Wajua katika katiba yetu inahimiza uwazi, na katiba huhimiza kwamba uhuru wa kupata taarifa katika vyombo vya serikali. Ili kuweza kuhakikisha hilo linafikiwa, National Government CDF inaweka mambo wazi, na tunahimiza kila eneo bunge liwe na notice board. Wananchi wakija pale wanaweza kuona kwa notice board wanafunzi gani wamepata basari, wangapi walikuwa wameomba na wangapi wamepata, na miradi yetu ya maendeleo, hela ambazo tumetumia unaweka, hata tunahimiza kila mmoja awe na website, na pia tuko na website yetu.
Naam.
Kwa hivyo kila kitu kimewekwa wazi na wananchi wawe huru kuweza kuulizia chochote ambacho wanataka kuulizia kutoka kwa maofisi zetu.
Aha, Mheshimiwa Olago, tueleze mengi kuhusiana na jinsi ambavyo wananchi wanaweza kufuatilia jinsi ambavyo miradi inavyofanyika na zile pesa ambazo zinatumika.
Vile Yusuf amesema, information inatakikana kwa constituency, kila constituency lazima wawe na notice board, na hii notice board wanaweka miradi na pesa ambazo zimetumika kwa hizi miradi moja kwa moja. Mtu akiwa anakuja, labda hata kama si mtu anaweza kwenda kwa website, anaenda kwa notice board anaona. Lakini kwa kila constituency pia moja kwa moja wako na websites, hiyo information hiyo hiyo tu inapelekwa kwa website. So Mwakenya yoyote akiwa mahali popote anaweza ku access ajue pesa imetumika kwa miradi hii kiasi gani. So we are trying to make that open for Kenyans. Yes.
Tuzungumzie swala la usawa. Maeneo bunge yana wadi kiwango tofauti. Ni vipi ambavyo mnahakikisha kwamba zile fedha zinazotolewa kwa maeneo bunge zinahakikisha usawa ili maeneo bunge mengine ambayo yako na mahitaji zaidi yasipate pesa kidogo?
Mambo ya usawa imekuwa ni tatizo kubwa sana ambayo tunaye, hata si kwa board peke yake, lakini hata kwa bunge. Sheria inasema ya kwamba pesa ambayo tunapokea kutoka kwa Treasury, 75% tunagawa kwa kila constituency kwa usawa. 25% inategemea namba ya wards kwa hiyo constituency. Ikiwa wards ni nyingi, 5, 7, inakuwa pesa nyingi kidogo, lakini hiyo tofauti sio kubwa sana kwa mambo ya maendeleo. Lakini hiyo sio shida. Shida ambayo sasa wabunge wako naye ni kufanya balance ili wapate njia gani tunaweza kuwa na usawa kabisa kwa CDF, na hiyo imekuwa ni shida. Sijui kama watapata suluhisho hiki vipi.
Yani kweli jambo lingine ambalo linaangaziwa katika sheria ya National Government CDF ni usawa ndani ya eneo bunge, regional balance. Na ndio maana sheria inasema kwamba kutambua miradi ambayo itafadhiliwa lazima mwenyekiti wa kamati ya maendeleo katika eneo bunge akiwa na kamati yake wafanye mikutano ya umma katika kila ward. Na hiyo ward, that is the bare minimum, wanaweza kwenda hata kwa kata ndogo waweze kuitisha mikutano ya umma ili wananchi waweze kutoa maoni yao. Hiyo ni mkakati ya kwanza kuhakikisha kwamba miradi ambayo inaletwa kwetu kama bodi ya kitaifa inatoka katika kila ward, kwamba isiwe kuna ward fulani imetengwa. Usawa mwingine ni kuhakikisha kwamba hizi hela zimetengewa kila eneo bunge. Wajua, tangu uhuru changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo katika maendeleo ni kutengwa kwa maeneo fulani.
Kuna maeneo fulani ambayo yalikuwa yamesahaulika kabisa, lakini ukiangalia katika National Government CDF ambayo ni hazina ambayo inatenga hela katika kila eneo bunge, hiyo ni framework muhimu sana ya kuhakikisha kwamba hakuna eneo la Kenya ambalo linaachwa nyuma. Kwa hivyo National Government CDF kwa ile architecture yake, kwa ule muundo wake, inahakikisha kwamba inapunguza kuweza kutengwa kwa maeneo mbalimbali kama ilivyokuwa hapo kwa siku za nyuma.
Aha. Hebu tuangazie taarifa hii nikiwarudisha tu kwa hili swala la uwazi. Katika eneo bunge la Ol Kalou kumekuwa na tatizo hili la uwazi katika usimamizi wa NG-CDF. Hebu tusikize taarifa hii.
Today we are here in court to arraign persons who are charged with regard to the NG-CDF for Ol Kalou constituency. We did an investigation where we had a report that some CDF officials and a number of companies together with their directors had been involved in embezzlement of money that was meant for road projects, about 53 million, and the road projects were never done, but the monies were paid. So we forwarded our file to the DPP, and the DPP concurred with our recommendations to charge them. And today they were to take plea before the court, but because of time and other matters that were in the cause list, the plea has been deferred to Wednesday. So Wednesday we'll be back here so that they can take plea, and then the prosecution will continue from there.
Naam, miaka 20 ya NG-CDF. Je, hivi visa vinapungua ama kuna wale tu ambao akili zao kidogo zimewachenga? Olago.
Mashirima, yale ambayo tumeona hapa saa hii kutoka Ol Kalou ilifanyika miaka chache, si juzi, si miaka 7, si 5 imepita. Na hii inahusika si pesa yetu ya CDF, hii ni pesa ya KeRRA, Kenya Rural Roads Authority. Kwa sheria ya barabara, KeRRA inasema ya kwamba ili wajenge ama warekebishe barabara ya constituency, iko kamati inaitwa Constituency Roads Committee. Wanatoa vitu vingine wako kwa Ministry of barabara, wengine wanatoka kwa CDF, lakini hii ni pesa zingine tofauti na yetu ya CDF.
Lakini wanakamati
Lakini vile umeniuliza, wanakamati ni wale ambao wanakaa kwa CDF pia. Lakini vile umeniuliza, visa kama hizi bado zinaendelea ama hapana? I'm glad to say sasa tuko na system ya kila mara tuko na audits ambayo tunafanya kwa constituencies, ili hatukai mpaka ifike mahali hiyo imefika ndio tujue. We have got a way ya kujua kabla haijafika kiwango mbaya, tumejua iko shida, tufanye nini. Yes.
na mnagundua kwa njia gani? Hebu tueleze hii system iko vipi? Ni kwamba mwananchi kutoka ama raia kutoka eneo bunge ndo anaripoti ama inakuwaje? What is the system of reporting corruption under NG-CDF?
Reporting corruption inaweza fanyika kwa njia yote ile. Mwananchi ako huru kuripoti kwetu. Jukumu moja muhimu ambalo Bodi ya Kitaifa imepewa kisheria ni kuweza kupokea malalamishi kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo mwananchi yeyote anaweza kututumia malalamishi. Na ukiangalia katika tovuti yetu tumeweka kuna kitengo cha malalamishi ambao mwananchi anaweza tu kuingia pale na kutuma malalamishi kwetu. Au anaweza hata kutuandikia barua na anwani zetu ziko katika website zetu. Kwa hivyo hiyo ni njia moja, na huwa tunapokea malalamishi mengi sana kupitia kwa huo mpango. Na niseme kwamba kuna kamati maalum ya bodi yetu ambao kazi yake ni kushughulikia malalamishi na kuleta taarifa, kuchunguza kama malalamishi ya ukweli, kukusanya ushahidi na kuleta ripoti kwa board, na board hufanya maamuzi. Na ikiwezekana hata tunaweza kuwapeleka katika vitengo vingine vya serikali kama DCI, Ethics and Anti-Corruption Commission na mashirika mbalimbali ili waweze uchunguzi kufanya zaidi kama kuna visa vimethibitishwa vya ufujaji wa hela. Lingine ni kwamba mhasibu mkaguzi Auditor General ni njia moja muhimu, na hiyo hupeleka ripoti yao mpaka bungeni. Na Kuanzia mwaka 2013 tumebadilisha mfumo wetu kwamba hesabu zetu za pesa ambazo tulikuwa tunapeana ripoti kwa Auditor General report moja, kuanzia mwaka 2013 kila eneo bunge linatayarisha ripoti yake kando na eneo bunge lingine, na hiyo ripoti bodi huhakikisha kwamba imepelekwa kwa Auditor General, na Auditor General hutoa taarifa peke yake kwa kila eneo bunge, inapeana ripoti yake, na hiyo ripoti ikifika bungeni, bunge hutoa mapendekezo, na mara nyingi umeona bunge ikipendekeza kwamba kulingana na matokeo kama haya, kama yapo, yanapelekwa katika vitengo mbalimbali za serikali.
Naam.
Na pia katika audit tuko na pia kitengo chetu cha auditors wetu wa board ambao kila mwaka wanatembelea maeneo bunge yasiyopungua 120. Na sasa hata tumeajiri auditors zaidi. Kwa hivyo kuanzia mwaka huu tutaweza kufikia hata maeneo bunge 200. Kwa hivyo itakuwa kila miaka miwili tutakuwa tutapata ripoti kutoka kila eneo bunge kile kilichotendeka. Na mfumo mwingine wa tatu ni kwamba sheria ya kifedha imemteua mhasibu mkaguzi mkuu wa ndani, Internal Auditor General, ambaye yuko katika hazina ya kitaifa pale National Treasury. Na yule ako na maafisa yake katika kila ngazi ya wilaya, sub county, na wale maafisa pia huwa wanachunguza akaunti zote za serikali pamoja na akaunti za National Government CDF, na wakipata jambo lolote huwa wanaripoti kwa Internal Auditor General Treasury, na pia wanatupatia copy ya hiyo, na sisi kama board huwa tunachukulia hapo na tunaweza kuchukua hatua inayofaa. Lakini Mashirima, pia niseme hivi kwamba tukiangazia haya mambo ya ufujaji lazima pia tuweze kusema ukweli kwamba kiwango cha ufujaji si kingi kama kisa kama cha Ol Kalou, viko lakini ni vichache sana. Na nikiangalia hata ripoti za Auditor General kuhusu maeneo bunge inaonyesha kwamba inaonyesha kuimarika katika utendakazi, kuimarika katika matumizi ya pesa. Kwa vile ukiangalia zile Auditor General report hutokea katika vitengo vinne. Ripoti nzuri zaidi, unqualified report. Ripoti ya pili, qualified report. Ya tatu, adverse report. Ya nne ambayo ni mbaya zaidi, disclaimer of opinion. Ukiangalia tulipoanza kule miaka tangu mwaka 2013, ripoti nyingi ambazo zilikuwa disclaimer of opinion, adverse opinion, sasa zimeshuka sana. Ripoti zetu zinazidi kwenda katika vitengo vya kwanza, unqualified na qualified. Na kwa sasa serikali imeweka mikakati katika mashirika yote ya kiserikali kwamba tuwe na mpangilio wa kuweza kuimarisha ripoti za kifedha ili zote ziwe unqualified. Na National Government CDF imeweka mikakati kupitia maafisa wetu wa nyanjani kuhakikisha kwamba tunafikia hiyo lengo la serikali.
Naam, bila shaka. Hebu sasa tuwasikize wananchi katika kaunti ya Machakos. Mwanahabari wetu Enoch Muswi yuko huko. Muswi, hujambo? Labda unaweza kutueleza mengi tu kuhusiana na kile ambacho wananchi wanasema katika kaunti hiyo, haswa katika lile eneo bunge ambapo upo kwenye kaunti hiyo ya Machakos. Je, hazina ya NG-CDF imewafaidi kwa njia yoyote?
Na asante sana Mashirima kutoka studio. Leo tuko hapa katika eneo bunge la Machakos ambapo tuko na wananchi katika kuchangia mada ya leo kuhusu hazina ya NG-CDF ambapo ilianzishwa miaka 20 katika nchi yetu ya Kenya. Wacha kwanza tuanze na Mbesa Mutala ambaye ni mwananchi kutoka hapa Machakos, atuambie hisia zake na venye anafikiria hii CDF imesaidia mwananchi wa kawaida.
Kwa majina naitwa Mbesa Mutala, mimi ni mkaaji wa mji wa Machakos, na wakati huu tunapoadhimisha miaka 20 kutoka wakati CDF ilianzishwa, ni kusema kwamba imesaidia. Wakati pale mwanzoni ikianza hawakuwa wamepata vizuri inafaa isaidie nani iache nani, lakini kwa cha msingi ni kwamba CDF ililetwa ili iweze kusaidia yule mtoto ambaye ana uwezo wa kujipeleka shule. Kwa mfano the orphans na wale watoto wako na wazazi hawana uwezo wa kupelekwa shule. Na wakati ina prioritize, tunaona kwamba CDF imeenda ikachukua mtoto nyumbani ambaye aliacha shule ikamrudisha shule, na mtoto anasoma anakuwa mtu kama wale wengine. Na kwa mfano nikiongea kutoka Machakos, kama mjumbe wa Machakos hapa, ukiangalia ameweka msingi mbele kuweza kuprioritize ile inahitajika katika CDF. Kuenda kama ni kuangalia kama ni shule moja iko chini, haina madarasa, Inawekwa prioritization kwanza, inajengwa, yale mengine tunashikana pamoja. Kama ni kuangalia mambo ya wale watoto wamefinyiliwa zaidi, anaingiza ili iweze kuwekwa msingi ule ulianzishwa ili kuwe na CDF. Kwa hivyo ni kusema kwamba kutoka wakati ilianzishwa wakati huu, ni kuuliza wale wanashikilia mambo haya na wale ni wajumbe wa prioritize zaidi kwa wale watoto wanyonge ili nayo iweze kuwa na relevance katika nchi yetu. Asanteni sana. Thank you.
Mbesa, kabla uende, tunaona Machakos shule tofauti zimefaidika kupitia kupata basi za shule ama school bus. Hebu tuelezee.
Mambo ya basi za shule. Kuhusu ukiangalia imekuwa ikifanyika na kuangaliwa kule zamani. Mjumbe alikuweko anaangalia, anaona kama hii shule imekuwa imeshajengwa na imepata madarasa ya kutosha. Alafu ukiangalia wale makamati ya shule wana prioritize, wanaona kwa sababu tumejengewa hii na hii, hii shule imefikia kuwekwa kama hii. Na wakati mwingine unaangalia unaona wengine wanapata na hawakuwa waweze kupata kwa sababu haikuwa ndiyo prioritization. Tunauliza watu wa prioritize zaidi mambo ya kupata ile inahitajika ili tuende mbele. Asante sana.
Na Mashirima, kama muda utaturuhusu, wache tuongee na mzee mmoja hapa ambaye ni dereva wa taksi atueleze maoni yake kuhusu hii CDF. Anza na majina.
Kwa majina naitwa Francis Makau Tabuki. Hii maneno ya CDF ilisaidia sana, na kama ninavyofahamu na najua CDF iko na karibu miaka 20, na mjumbe aliyetoka tulikaa na yeye miaka 15, na tunamtambua kwa sababu amejenga mashule, akasomesha watoto kwa ile maboma ambaye haina nguvu ya kupeleka watoto mbele. Halafu tulitambua CDF kwa sababu mabasi kama vile 3/4 ya mashule ya Machakos ile inasimamiwa na mjumbe wa Machakos, ile alinunulia basi za shule, halafu akajenga mashule mpya na akarekebisha nini madarasa. Kwa hivyo CDF vile kama mimi naweza sema kama mkaaji wa Machakos, naweza sema ama maoni yangu, naona iongezewe pesa iwe ikisaidia wananchi zaidi na zaidi, kwa sababu inatusaidia sana. Asante.
Na Mashirima, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo bunge la Machakos ambapo wamesema serikali inafaa kuwajibika iongezee pesa katika hazina ya CDF. Nikiripoti kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, kutoka kaunti ya Machakos nadhani mmewasikia wale ambao wamezungumza wakisema kwamba wamefaidika na hazina hii ya NCDF. Lakini katika hilo suala la kuongezwa pesa kwa CDF, kuna swala ambalo Rais William Ruto aliligusia kwenye maadhimisho ya miaka 20 ya NG-CDF kuhusiana na haya majukumu ya hazina hii. Hebu tumsikize.
When I came into office, I wrote to Parliament and I gave you 5 aspects that I think will assist us as a country to consolidate our democracy and our development paradigm. One of them is to make CDF a constitutional provision.
Nadhani ilikuwa mbele ya hapo kwamba alikuwa anagusia mambo ya kuhakikisha kwamba majukumu hayo yanahusisha hata mazingira. Je, haya majukumu ambayo yanaonekana kuongezeka kila uchao yanaandamana na kile kiwango cha fedha ambacho kinapewa maeneo bunge haya? Ola.
Mheshimiwa, kabla sijajibu, unajua yale ambayo tumeona kutoka Kangundo na Machakos, hao vile wameongea, kama unasikia wote wote wanasema mbunge alitujengea hii, mbunge alinunua hii, mbunge alitufanyia hii na CDF. Hiyo ndio mindset kwa nasema mbeleni ya kwamba mbunge na hata wakubwa wetu wa kisiasa walisema juzi tukiwa Safari Park ya Friday, ni mbunge, mbunge afanye, mbunge afanye, mbunge afanye hii. Lakini ya muhimu vile umeniuliza, kabla hatujaweka NG-CDF kwa katiba, what should we do before that?
I think that's the issue now. I don't know what Yusuf will say. Yeah.
Labda niseme kugusia hilo swala ambalo rais alitaja ni kuhusu mchango wa National Government CDF katika ajenda ya serikali kupunguza makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam.
Na hilo ni jambo ambalo dunia nzima imetilia maanani, na hata hii hali ya anga ambayo tunaona wakati huu inaweza kuhusishwa na climate change. Katika National Government CDF tumekuwa na mabadiliko ya sheria miezi 6 iliyopita ili kuongeza ule mgao ambao ulikuwa unaelekea upande wa kukinga mazingira kutoka 2% hadi 5% ili tuweze kuwa na mchango mkubwa katika kupunguza mabadiliko haya ambayo yanaathiri kila upande ya maendeleo. Na hilo ni mpangilio ambao board inafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba kila eneo bunge inakuja na miradi ambayo itachangia mpangilio huu muhimu wa serikali. Jambo lingine pia ambalo rais aligusia ni kuhusu mchango wa hazina hii katika mpangilio wa kuongeza ajira nchini kupitia mpango wa mtandao ambao mnavyofahamu ni kwamba serikali imeangazia sana na kwa miradi ya digital hubs ambazo mwaka huu, kuanzia mwaka huu serikali inataka kuanzisha digital hubs katika kila ward nchini ambao tuko na ward 1450, na National Government CDF imeweka mikakati kabambe kuweza kuchangia mpango huo. Kwanza kulikuwa mabadiliko ya sheria mnamo mwezi wa Disemba ambao ulitenga kiwango fulani cha hela ambazo inagawiwa kila constituency, kwamba 3% zinaweza tengwa katika mpangilio wa kuhakikisha kwamba hizo ICT hub tutapozianzisha zitaweza kuendelea. Kwa hivyo mahitaji kama kulipa bili za umeme, mahitaji ya maji na mahitaji ya kawaida ya kila siku imetengewa kiwango kisichozidi 3% samahani, ya mgao wa kila eneo bunge. Na zaidi ya hapo, kila eneo bunge linahimizwa kuweza kutenga hela kuweza kujenga majumba ya kuweza kusaidia katika mpangilio huu. Na Wizara ya ICT itatoa mitambo ya kompyuta, tarakilishi na vipakatakilishi, na pia kuweza kutoa internet ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wakiwa popote katika maeneo bunge yetu, hata wale kule Turkana, Mvita, Lamu na kila sehemu ya Kenya, wanaweza kufikia mtandao ili waweze kupata zile kazi ambazo ziko katika nchi za ng'ambo. Kwa hivyo kijana anaweza kuwa yuko Hola Tana River na anafanya kazi kule Canada. Na hiyo ni njia kabambe ya serikali kuhakikisha kwamba tutapunguza tatizo la ukosefu wa kazi. Na sisi kama National Government CDF Board tunahimiza maeneo bunge na tunafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba hizi hela zinatengwa na tuweze kushirikiana na hiyo wizara ya ICT ili kuhakikisha mpangilio huu unafana.
Naam. Kuna hili swali ambalo Mheshimiwa Olago alikuwa amelirejelea kuhusiana na ni nini ambacho kinapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba hii katiba hii NG-CDF, hazina ya NG-CDF inajumuishwa kwa katiba kulingana na mapendekezo ya ripoti ile ya NADCO.
Kusema kweli inawezekana kwa sababu umuhimu wa kwanza hilo swala ni kwamba ukiangalia zile kesi tumekuwa nazo kotini tangu mwaka 2013 ni kusema kwamba National Government CDF haiambatani na katiba yetu. Na ukiangalia mambo mengi ambayo yamegusiwa tumeweza kuyatatua kwa mabadiliko ya sheria ya National Government CDF, lakini kuna umuhimu hii National Government CDF, maanake umesikia wananchi wenyewe wakisema hazina hii ni muhimu, wanasema iongezwe. Kwa hivyo tutawezaje kuwasikiza wananchi? Maanake katiba inasema, katiba sauti kubwa kabisa ni ya wananchi. Kwa hivyo ni kuweza kubadilisha kile kipengee cha pesa, cha hela kuanzia article nafikiri 206 ya katiba ili kuhakikisha kwamba tunatenga hela za National Government CDF katika vipengee vya katiba ili iwe hii National Government CDF badala ya kuanzishwa kwa mujibu wa statute ya bunge iwe imeanzishwa kwa mujibu wa kipengee cha katiba. Na hiyo itaweza kutatua matatizo, itaweza kupatia hazina hii nguvu zaidi kuweza kutengewa hela kikatiba, na kwamba itaweza kupunguza matatizo kwamba ambao yanajadiliwa mahakamani yatakuwa yameisha, nitakuwa tumeyazika katika kaburi la sahau.
Naam.
Na ukiongea juu ya hiyo tena ni kuongezea, unajua bunge wakianza kujadiliana juu ya NADCO report, kuweka CDF kwa katiba si mambo ambayo inahitaji referendum, hapana. Inahitaji 2/3 majority parliament. Na ni kitu kwa vile mimi naona kama mjumbe na kama mwanasheria sio ngumu kufanya kwa wajumbe, kwa sababu vile mimi najua wabunge japokuwa walikuwa na tofauti tofauti kwa ripoti ya NADCO, lakini one thing ambayo wamekubaliana wote wawili ni kwamba CDF iwe kwa katiba. Ikienda bungeni kupata 2/3 majority si ngumu, hiyo wanaweza kubadilisha.
Naam.
Yeah, na ninafikiria ya kwamba watafanya hivi karibuni.
Bila Mtazamaji, je, hazina ya NG-CDF imekufaidi kwa njia yoyote? Ndio swali ambalo tumeliuliza hii leo kwenye Mwenge wa Kaunti, na nitasoma jumbe hizo baada ya mapumziko haya. Usiondoke hapo ulipo.